Jioni ya leo ninataka kumfungua bibi harusi wa Yesu. Bibi harusi wa nani? Wa Yesu. Ili kumtofautisha na wale wengine waliodai kwamba ni bibi harusi wa Yesu wakati sio. Kuna noti za bandia, na ili ujue noti hii ni ya bandia ni lazima uijue original ni ipi, alama zake ni zipi, inafananaje. Vinginevyo unaweza ukachukua ukasema nimepata Msimbazi, sijui mnaita nyekundu, lakini kumbe umebeba makaratasi. Mtu mmoja alikuja kuuziwa, alikwenda kuuza mali yake ya thamani kuu, na jamaa wakamhesabia, akapokea, kisha wakaondoka na mali yake ya thamani kuu. Lakini baadaye alipokuwa anakwenda kununua vitu, ndipo ilipogundulika kwamba fedha alizopewa ni noti bandia. Noti bandia ni rahisi kutengeneza, hata wewe unaweza ukatengeneza. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 7.
Ufunuo 19 mstari wa 7.
Inasemaje?
19 mstari wa 7.
Ehe.
Biblia inasema, na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja,
Inasemaje? Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja
na mkewe amejiweka tayari.
na mkewe amejiweka tayari.
Mstari wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Amepewa shela nzuri ing'arayo safi,
ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
kwa maana shela nzuri hiyo inayong'aa ni matendo ya haki ya watakatifu.
Mstari wa 9.
Asante, ishia hapo. Wapendwa, hapa kitabu cha Ufunuo kinatembea kwa sitiari. Nikisema sitiari mnaelewa eh? Ehe, kitu ambacho kinawakilisha kitu halisi. Sitiari ya kwanza hapa tunayopewa ni mwana kondoo. Mwana kondoo anawakilisha nini? Anamwakilisha nani? Yesu Kristo. Mwana kondoo wa Mungu, Yesu Kristo. Lakini tunapewa sitiari ya pili, mwanamke, bibi harusi wa Yesu. Bibi harusi wa Yesu ni sitiari inayomwakilisha nani? Inawakilisha kanisa. Tumepata wapi maneno hayo? Tumeyapata katika Biblia. Biblia imekuwa ikitumia sitiari ya Yesu kumwakilisha kama bwana harusi na mwana kondoo ambaye ni Yesu kama bwana harusi na mkewe kama kanisa, yani bibi harusi kama kanisa. Maneno haya tunapata katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 2. Wakorinto wa pili 11 mstari wa 2.
Wakorinto wa pili 11
Ehe.
mstari wa 2 anasema, maana naonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea
Ndiyo. Nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Naliwaposea mme mmoja
mme mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi.
ili nimletee Yesu Kristo bikira safi.
Mstari wa 3.
Jamani, hebu sikia hapo. Eti Paulo anapowahubiri wa Korinto anaposa. Jamani, si unasikia hayo maneno? Anamposea Yesu Kristo, amletee Yesu Kristo bikira safi. Ni nani bikira safi sasa ambaye Paulo anamposa? Ni kanisa. Ndiyo bikira safi ambaye Paulo anamposa. Kwa hiyo Biblia inapoongea habari ya bikira, mwanamke bikira safi, ni kanisa safi ambalo halikumwasi Mungu. Lakini akiongea habari ya mwanamke kahaba, Ni kanisa lililomwasi Mungu. Sasa sikiliza, sitiari hii imeendelea kuonekana katika Biblia, katika kitabu cha Ufunuo sura 12. Biblia inasema Ufunuo 12 fungu la kwanza inasemaje?
12 fungu la kwanza. 12 fungu la kwanza, Biblia inasema hivi:
Inasemaje?
na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi,
Ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua na mwezi.
mwanamke aliyevikwa jua
Mwanamke amevikwa jua
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Hebu shuka kidogo.
Mstari wa pili. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Alikuwa na mimba akilia, akiwa na uchungu wa kuzaa.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu,
Ishara gani? Joka kubwa jekundu.
alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Ndio, ndio. Sitiari kadhaa zimetajwa hapo. Kuna mwanamke bikira safi, ana mavazi yake ya utukufu, lakini amevikwa jua, lakini anataja nyota 12, lakini amesimama juu ya nini? Ya mbalamwezi. Hizo zote ni sitiari tatu, na ya mwanamke tumeshapata tafsiri yake ni kanisa, si ndio? Sasa je, jua ni nini? Maana ni sitiari pia inawakilisha nini? Je, taji ya nyota 12 ni nini? Je, na chini amesimama juu ya baramwezi ni nini? Lakini anakuja anaviziwa na joka. Joka ni nani? Ufunuo sura ya 7, sura ya 12 mstari wa 9. Tuanzie mstari wa 9.
12:9 7.
Anzia 7. Ehe.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Kulikuwa na vita mbinguni. Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. Hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, mdanganyifu anayedanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Kumbe joka ni nani? Ni kitu kinachomwakilisha Shetani. Akatupwa na malaika zake aliyowakokota, nusu ya malaika wa nani? Theluthi ya malaika wa nani? Wa Mungu, wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo tumekwisha kuona sitiari ya nyoka ni Shetani, na mkia wa malaika aliyokuwa nao nyuma ni nani? Ni malaika waovu waliomwasi Mungu. Sasa tunarudi kwa hii sitiari ya mwanamke. Hebu bibi harusi wa Yesu, hebu ingia tuone ukumbini ili watu hawa wapate kuona vizuri. Kakumuingiza bibi harusi. Panda hapa. Ishara kuu ilionekana mbinguni. Ishara kuu ilionekana mbinguni. Mwanamke bikira safi amevaa kitani nzuri safi ing'arayo, na kitani hiyo ni sitiari inayowakilisha nini? Inawakilisha nini? Shera inawakilisha nini? Matendo ya haki ya nani? Ya watakatifu. Mwanamke anawakilisha nini? Kanisa. Jua, taji ya nyota 12, na amesimama juu ya nini? Ya mbalamwezi. Hii ndiyo ishara kuu Ambayo Mungu alitupatia kulitambua kanisa la nani? La Mungu la kweli duniani, katikati ya makanisa yote yaliyoko duniani. Leo utazomewa, leo utaambiwa sijui hili na lile, utadhihakiwa, lakini Yesu, Bwana asifiwe, Yesu akatupatia ishara kuu ya kulitambua kanisa la Mungu la kweli. Ni mwanamke bikira safi ambaye ana jua, amevikwa jua, anataja nyota 12, amesimama juu ya mbalamwezi. Wewe unapoangalia usione stuli, wewe ona kuna mbalamwezi, si ndio?
Amina. Amen.
Sasa hebu tukiondoa mbalamwezi, huyo mwanamke atasimama wapi? Wewe bado unaona kitu. Nimekwambia ona nini? Sasa tuondoe mbalamwezi, anaanguka, ataanguka. Kanisa lolote linaloondoa mbalamwezi ni kanisa lililoanguka. Na yako makanisa leo mengi kabisa yanajiita makanisa ya Yesu Kristo, yanajiita makanisa ya kweli, yanaita watu kila mahali, njoni, hili ndio kanisa la Mungu. Kanisa moja linasema linaitwa kanisa la Manchester United. Maana najua kuna washabiki wa Manchester United watavutwa, wataenda. Kanisa moja likaitwa kanisa sijui anasema the Calvary sijui vitu gani na nini nini huko. Kila mmoja anatafuta jina zuri, lakini Yesu akaweka alama ya kulitambua kanisa la Mungu la kweli. Limevikwa jua, taji ya nyota 12, limesimama juu ya mbalamwezi. Ukiondoa mbalamwezi, ni kanisa lililofanya nini? Lililoanguka. Lazima ujue jua ni nini, taji ya nyota 12 ni nini, na mbalamwezi ni nini. Ukifahamu sitiari hizo tatu, utalitambua kanisa la Mungu la kweli, na hakuna atakaye kubabaisha tena duniani. Wapendwa, ninaleta hiki kitu kwa sababu mbele hapa tunapokwenda kuna mchanganyiko mkubwa, kuna jaribu kubwa litakalowajaribu hata walio wateule watatetemeka, wataanza kupata mashaka, wengine watasema hivi, ina maana ni lazima niwe ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato tu ndio nitaokolewa? Si ninaweza tu nikaenda hata kule na muamini Yesu. Yesu hakuleta hiki kwa bahati mbaya. Alileta hili kwa sababu aliona kuna mchanganyiko, kuna mahubiri mchanganyiko, kuna mafundisho ya uongo ambayo yanakwenda karibu kufanana na ukweli, lakini akatambulisha kanisa lake la kweli. Mwanamke bikira safi aliyevikwa jua, ana taji ya nyota 12, amesimama juu ya nini? Ya mbalamwezi. Taji ya nyota 12 ni nini? Sasa hebu mpumzishe.